Yes, analeta ushenzi, basi sisi ngoja tumletee ushenzi zaidi.
Kaiba kuku, kaiba kuku, kakuta hela na kuku, kaiba kuku, taupo. Kaiba kuku, kaiba kuku, kakuta hela na kuku, kaiba kuku, tauponza kwa uchu, ufe kwa roho kuku, kaiba diku kwa kishingo kamfanya supu.
Mwanangu, leo tumbo linaniuma mimi.
Pole mamangu.
Yaani linaniuma kweli, hata sijui nimekula nini, hata sielewi.
Pole, au hali ya hewa.
Labda sijui nini nimekula, si linanisumbua kweli tumbo.
Pole, kwa hiyo nikakutafutie dawa.
Bwana, itabidi ununulie, maanake hii hali sio nzuri.
Sawa.
Sasa mwanangu, nataka nikwambie mwanangu, wewe bado binti mdogo sana.
Mhm. Ndio.
Hii dunia ina mambo mengi sana.
Ndio.
Mimi leo nipo mwanangu, kesho sipo. Unatakiwa uishi vizuri na watu, ndio utakuwa na maisha mwanangu. Lakini ukiwa huna uwajali watu, sijui nini, si mnafanyaje, kwa kweli utapata shida katika dunia hii. Sawa mwanangu?
Sawa mamangu, nimekuelewa.
Unaniona mimi mama yako hapa, nilikuwa na maisha yangu mazuri sana.
Ndio.
Marehemu babako alikuwa ananidekeza sana, alikuwa ananipenda, alikuwa ananijali. Tulikuwa yani sio hivi visenti, hela zilikuwepo. Maisha yangu yalikuwa mazuri mwanangu. Mimi wakati mwingine nikikaa nikifikiria huwa nalia sana. Maskini babako angekuwepo mpaka leo mwanangu, wewe mwenyewe ungeona raha. Tena alikuwa mtu mzuri, mtu wa maana, sio mtu mtu tu. Naomba uwe Na heshima, uwe na adabu, wajali watu, ndio utaishi vizuri.
Sawa mamangu, nimekuelewa mama.
Sawa mwanangu, mimi nashukuru. Nashukuru kama umenielewa. Maana wewe ndo mwanangu kipenzi. Unayejua jambo langu na mimi najua jambo lako.
Vizuri.
Kwa hiyo lazima nikupe habari mapema kipenzi changu. Ila usisahau kwenda kumtafutia dawa.
Sijali.
Weka pale. Wewe. Hivi wewe. Ina maana hapa sisi kutuona visiki sisi. Unapita unaenda. Ina maana huyo mwanamke wako sijui kikaragosi hicho. Huko kwao hana wazazi. Mpaka anapita hapa bila kutusalimia.
Salamu yake haina mchango wowote kwenu hapo. Ndio maana hata alipopita hapo hajawaona.
Na kweli haina mchango kwa sababu wote nyewe wanawake. Maana wewe umesuka na hilo jiko lako limesuka. Huko ndani mnaenda kufanya nini? Nyie si wanawake tupu nyie. Mtoto baradhuri wewe. Alafu hiki mwanamke hakina hata haya, kinapita tu.
Lo.
Sasa mwanangu, huyo babako ungemuona kafanana na huyu huyu baradhuri huyu asiyekuwa na haya. Tena kafanana naye hivyo hivyo. Kwanza najuta kwa nini kafanana na mtu mshenzi kama huyu.
Ila yote mama umeyataka wewe. Umemdekeza. Kula kwa mama, kulala kwa mama. Ndio maana leo anakujibu kama sio mamako, kama sio mwanao.
Kweli mwanangu, wala hujakosea. Lakini dawa yake iko jikoni. Yule nimemweka kwenye mabano. We tulia tu mwanangu. Ataona cha moto. We acha tu.
Sawa, basi mimi ngoja niende.
Sasa usisahau. Kwanza dawa, pili yale mambo yetu, mambo fulani yale nafikiri unayajua.
Usijali, usijali mama. Basi ngoja mimi niende.
Aya mwanangu kipenzi, we nenda mama. We ndo ninayekutegemea unajua hivi.
Usijali.
Haya.
Songoro. Songoro mdogo wangu. Toka asubuhi ulivyoamka mpaka saa hizi ndo narudi kweli? Eh? Cheka anavyonitolea macho. Sina kumkea na wewe.
Dada Mwanzani. Alafu kule bondeni kuna mtoto ana mchezo mbaya.
Okay.
Eti amenikuta mimi nachezea gari langu, alafu yeye akaja akatoa tairi kwenye gari langu.
Songoro. Hivi mdogo wangu utakuwa lini? Eh? Lini utakuwa wewe? Muone kwanza. Hebu nyanyuka hapo chini basi, nenda kateke maji. Beba hizo zote. Siacha hata moja hapo. Tunaona angalia nini?
Yaani dada, kila siku nimekuwa mimi mtu wa kuchota maji tu. Ah.
Songoro. Kama mama yako asingetangulia mbele za haki, ningekupeleka kwa mama yako.
Hivi dada, eti mimi sina baba?
Mwenzako Rama amenunuliwa baskeli na baba yake nzuri hiyo.
Ama kweli mtoto kama ni wa kwako, ni wa kwako tu. Laiti kama sio wa kwako, unajua kwa kumpeleka. Songolo, nikupeleke wapi mimi wewe? Maana nimechoka.
Dada Mwanzani, hela ya maji.
Nenda ukachote. Nitakuja kulipa huko huko.
Mke wangu,
Abe.
yaani hizi mboga za majani kama unaona jinsi yale maji wanapomwagilizia, basi wewe huwezi kula.
Sasa mume wangu, tusile mboga za majani kwa nini? Na wakati mboga za majani ndo tunazoambiwa tule. Hata ukienda hospitali unaambiwa na madaktari ukale mboga za majani. Sasa leo tusipokula mboga za majani vipi?
Hizo mboga za majani kweli unaweza ukazila kwa sababu hujaona, lakini mimi nimeona yale maji ambayo wanamwagilizia pale, yale maji wanaimwagilizia meusi, yaani hata yafai.
Mume wangu we tulege tena hivyo hivyo, kwa sababu ukijadili sana hata mbwa hawezi kumla. Ukitaka kula mbwa unywe mchuzi wake wa moto. Mume wangu, kuna swali nataka nikuulize.
Naam, niulize mke wangu hilo swali ambalo unataka kuniuliza.
Hivi hizi kazi zenu za ujumbe hakuna kitu chochote mnacholipwa?
Sisi mke wangu waga kazi yetu hii sisi hatulipi chochote, kwa sababu hii kazi ni kazi ya kujitolea, iko kwenye damu.
Sasa kama ipo kwenye damu hiyo kazi, mimi naona nitashindwa kwa sababu kuna mapungufu tu. Toka umeanza hiyo kazi ni shida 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 tu. Afadhali hata kipindi kile unafanya kazi ya kukata mkaa, tuliishi vizuri, tulikula vizuri, kuliko ulivyoianza kazi hii. Ina mapungufu makubwa. Kula kwetu kwa shida, maisha yetu ya shida, tunashindia miogo. Mimi mume wangu, ikiwa kama ndio kazi yako hiyo, mimi nitashindwa.
Sawa mke wangu, nimekuelewa, lakini hii kazi zetu kuziacha ghafla haiwezekani. Hizi kazi zetu nitaziacha mimi taratibu, alafu kikifikia kipindi cha uchaguzi mimi nitawaambia bwana, mimi na stafu, alafu wao sasa ndio watachaguana wenyewe.
Mume wangu, mimi nakuuliza, ujumbe na mimi mke wako, bora nini?
Bora ujumbe.
Ala, bora ujumbe? Kama ndio hivyo, mimi unipe talaka yangu.
Nilikuwa nakutania mke wangu, kati ya ujumbe na mke wangu, bora mke wangu.
Hiyo sasa utajua mwenyewe, kwa sababu hali ikiwa ndio hivyo, mimi nitashindwa. Nimeshachoka kuteseka na kupigika.
Kambale wa kutereza hashikiki, hata muwe fulu mtiti, washamtega anasiki, mfuate umuamshe ibilisi. Wote wanamuita mwizi huyo huyo, hata kisema ambiriki huyo huyo, yana kaiba yeye huyo huyo, kuku wa mtani anawamaliza huyo huyo. 3 2 1 amepita kaiba kuku huyo, Ametolewa baru kaiba kuku, mta watatu walimbambanya kaiba kuku huyo, kasema wezi kwa chawizi wa kuku huyo. Mkamate mkamate kaiba kuku, almanusra nusu akamatwe kaiba kuku huyo. Kaiba kuku, kaiba kuku, kakuta hela na kuku kaiba kuku, tauponza kwa uchu ufe kwa roho kuku, kaiba dikuku kwa kishingo kamfanya supu.
Ino kazi yangu mtani, bila kuiba ntaumbuka, ntaumbuka. Zangu mie 30 40 zitonkuta, zitonkuta. Aikuku naiba na chochote mwezi nifanya, serikali mtani wote wananisakanya, kote wananita mwizi, tanikisemwa siambiriki.
Mimi huyo, mimi huyo,
Jana nimeiba mimi, ukwa mtani naomaliza.
mimi huyo, mimi huyo.
Mume wangu, umetoka wapi saizi asubuhi asubuhi? Ulikuwa na asubuhi asubuhi umeniacha kitandani, naamka hakuna mtu. Na kwenye hicho kiroba umebeba nini? Ni miogo
Hapana mke wangu. Humu nimebeba kuku.
eh?
Ndio.
Hicho ndo kilichokufanya uamke asubuhi asubuhi?
Mke wangu, unajua kabisa mimi huu ndio ugonjwa wangu.
Hivi mume wangu, unapenda jina la kuitwa kwamba muiba kuku huyo kapita? Kila unapopita kaiba kuku, kaiba kuku, kaiba kuku. Mume wangu kweli?
Mke wangu, nikwambie kitu. Mtu yoyote atakayeniita jina ambalo sijabatizwa na babangu wala mamangu, ujue nitamkimbiza.
Utamkimbiza ama utakimbizwa?
Nani wa kunikimbiza kwenye kijiji hichi? Hamna mtu yoyote kwenye kijiji hichi ambaye atakayeja kunionesha mimi balaa au kunikimbiza. Wananifahamu mimi ni nani.
Sawa, subiri tuone siku ikifika huko utapokimbizwa. Huyo kaiba kuku, huyo kaiba kuku, mwenye pila baba, mwenye mafuta, mwenye kibiriti, na mimi nikiwemo, ukiwa unakuja kushuhudia.
Aha. Kumbe katika wale watu ambao wananiombea balaa na wewe upo eh?
Hiyo ndo kazi uliochagua. Kila kazi ina faida yake. Hiyo ndo faida yake.
Na hii kazi inakufanya wewe upendeze.
Haya, yangu macho.
Mimi nasifiwa kwa hiyo unapendeza, umenenepa. Ngoja niende nikaandae mambo yangu. Yangu macho yatakuwa yako.
Kapaya, asante kwa kunifurahisha, nimefurahi mie. Kama mtu mdogo nisiyekuwa na meno. Sasa mimi naenda nitunzie mbeleko yako.
Ah, sawa.
Haya, mimi naenda.
Nakutakia safari njema huko uendako.
Haya, bye.
Ah.
Bye mama Mzachema.
Wewe una akili kweli wewe au chizi wewe? Nakuuliza wewe kikaragosi. Mzaa chema mimi au mamako alikuwa nyumbani ndio mzaa chema? Tena koma kuniita hivyo mbwa wewe. Kwenda toka hapa sasa kukuona uso kwa kibao cha mbuzi. Muangalie kwanza umekauka. Shenzi kweli wewe. Fyonko fyonko fyonko. Mzaa chema mamako sio mzaa chema aliokuzaa mpaka ukaja nyumbani kwangu hapa. Mwanangu. Asante. Mambo yangu nayapendaga, mambo ya kuku.
Ndio haya.
Ndo nayependaga mwanangu.
Haya mama, mgeni wetu.
Baba karibu.
Ah, asante mama Shamo.
Maraba mwanangu, karibu kwetu baba.
Ah, asante mama, shakaribia.
Aya, asante baba. Aya.
Haya, mbona mwangalia hivyo mgeni wangu? Atakuogopa.
Mama, kunje samaki angali mbichi. Ongea na mwanao. Tabia kuleta wanaume hapa sio nzuri.
We koma kuniambia maneno hayo mbwa wewe. Tena koma. Mkunje wewe. Wewe umekunjika ulivyokuwa mbichi. Analeta wanaume, wewe ulileta nini? Kopo lile au gogo? Si ulikuwa na karagosi wako ndani humo na sasa hivi katoka.
Kwa hiyo nyumbani ndo umefanya kama guest.
We hapa kwako, nifanye gesi nisifanye gesi hapa kwako. Na wewe ulivyoingia naye yule uliona hii gesi, we koma wewe. Maana unaleta kila sampuli, muangalie kwanza. Simama hapa nikupe mabano yako mpumbavu we.
Habari yako?
Shikamo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Kumbe wewe chenga eh?
Hapana, mimi siitwi Chenga, mimi naitwa Songolo.
Ah, unaenda wapi?
Naenda kuchota maji kwa mama Kileo.
Ili nikakuchotee maji.
Dada amesema atakuja kulipa huko huko kwa mama Kileo.
Hela ninayo nakuchotea.
We mzee, mbona unasinzia?
Yaani hapa niko nimekaa na wasubiri wateja wenyewe, nashangaa wateja hata kutokea kwenyewe watokee.
Au wateja unawasubiri hapa, kwani kuna kitu gani unachokiuza hapa nyumbani?
Hapa hakuna kitu ambacho nachokiuza, ila tu nasubiri walete kesi zao ili niweze kupata hela angalau 2000 3000 hivi.
Kwa hiyo unangojea watu walete kesi zao. Mimi mbona sijaona hata wakileta hizo kesi kama unapata hela hapa nyumbani. Naona tu wanakuja, wanachukua vikaratasi bure wanaondoka. Hiyo hela wewe unaipata pata.
Namsubiria mtu akija na kesi yake, naona bwana, namwambia bwana, hebu toa hela ya karatasi hapo. Akitoa hata angalau hata 2000, mimi najikuta nimepata hata hiyo hela ya kula hiyo.
Ukiniona mnyonge basi wewe jinyonge, na ukinichukulia mzembe, wewe nitakuita jembe. Oh, mama.
Mume wangu, hapo jikoni umebandika nini?
Songolo. Mbona umekaa? Na ndoo ziko wapi?
Kuna mkaka amechukua amesema anaenda kuchota maji kwa mama Kileo.
Kwa mama Kileo si huku. Hem, tuondoke. Wewe Songolo. Si ulisema yule jamaa amekuja kuchota maji huku? Mbona hata ndoo hazipo?
Yule kaka kumbe ni mwizi eh.
Oh, maskini we. Unakumbuka shuka wakati kumekucha? Kama ungeyakumbuka hayo na kuyafanya hayo, singekuwa afadhali hapa nyumbani maisha yetu. Haya, leo tunakula nini hapa nyumbani?
Hapa na angalau hela kidogo hii, ngoja niitoe hapa. Hii hapa.
Ha. Sasa hii hela ndo unanipa mimi ya nini? Kwa hiyo umekaa unipe hela hii. Haya, tukae tuipange bajeti wewe na mie, hela hii tunaifanya fanyaje? Haya, kwa mfano hii ndo nikanunue unga, nikanunue dagaa. Haya, hii 200 mafuta ya kula. Haya, hii 200 nyanya, hii kitunguu. Haya, unga tunaupata.
Au ndio niende nikanunue hiyo mimboga yako ya majani huko bondeni yenye mimaji meusi, nije hapa nitie chumvi tule.
Sasa mke wangu, si ndio bora hata ufanye hivyo ukanunue hiyo mboga ya majani, unachukua na angalau hata unga robo, unasonga ugali, basi maisha yanaenda hiyo. Au sio mke wangu?
Ujue mimi mzee mwenzio ndio maana unafanya hivi. Lakini kama ingekuwa unampa kijana hela hii, anakupiga nayo usoni hela hii.
Kwa mke wangu fanya hivyo bwana, nenda kanunue hata hiyo unga robo na hiyo mboga majani, basi tuweze kula tu. Baadaye tunajua tunafanya nini.
Haya, nakwenda, nishazoea mie kula mijani na chumvi basi.
Ah, mke wangu, nauliza makofi polisi? Hapa nimemwinjika yule kuku. Tena ana mafuta. Si unajua kikuku kijana mke hichi. Vipi? Leta basi bakuli nikutilia hata mchuzi. Najua wewe nyama uli.
Yaani mume wangu, kitu kilichoitwa ni haramu, hata kama ni kinywa mchuzi ni haramu tu. Kwa hiyo haipaswi mimi kutumia hivyo vitu. Kula wewe uliofanya hiyo kazi, lakini sio mimi.
Na watu wanavyosema oh za mwezi 40, mimi ndo kwanza 38. Na nishatoka kitambi kama umeme umerudi huo.
Kama umeme, kama umeme. Kwani kitatoka sana?
Aya, vipi kwanza mbona umependeza hivyo wapi hiyo?
Kumekucha mume wangu, naenda kwenye mambo yetu ya vikoba. Si unajua tena, siwezi kukaa hapo niangalie vitu vyako vya haramu.
Alafu unavyosema oh hiyo kazi yako ya alamu sijui na nini. Si unaona mimi nafanya na hii kazi na bana bajeti. Ile hela kununulia mboga nakupa wewe unapeleka kwenye vikoba unatamba tu.
We, samahani. Kunihusisha kati ya kwangu mimi na vikoba vyangu na hivyo vitu vyako vya haramu. Tena naomba baba, tafadhali. Tena we, usirudie tena. Nikusikie.
Bwana, sihitaji ngonjera zako. Nenda uwahi kurudi. Umenisikia?
Sawa. Nikutakie mlo mwema.
Sawa, na wewe nakutakia safari njema. Nipige ngonjera.
Yaani we Songolo leo umenitia hasira, umenivuruga kichwa changu wewe Songolo wewe. Kunipotezea madumu yangu na ndoo zote zile. Eh? Ndachotea nini maji? Sina kuuliza wewe. Ndachotea nini maji? Angalia unavyonitumbulia mimi macho. Yaani kila siku tu nilijinga jinga tu, kila wakati tu, kila wakati unanivuruga. Wewe, siku ndakuja nikufanye kitu ambacho hautakuja kuamini maishani mwako. Umesikia wewe? So kila siku unaniletea ujinga ujinga humu kichwani. Jione kwanza. Na leo nakwambia hivi, hautaenda kucheza popote. Utacheza hapa hapa kwangu. Umesikia wewe? Nakuuliza umenisikia?
Ah, mama, habari za asubuhi.
Nzuri baba, umeamkaje mwanangu?
Ah, salama tu mama. Shikamoo.
Maraba baba.
Shikamoo mama.
Maraba mwanangu, umeamkaje na mgeni?
Hajambo.
Naamka salama. Sawa.
Ah, mama, mimi sijambo. Nashukuru kwa ukarimu wenu.
Haya, asante baba.
Haya, sawa. Naona bwana, sasa muda wa kutoka sasa.
Sawa.
Sawa.
Karibu tena.
Asante. Ila sikuache hivi hivi. Wache kidogo angalau ununue mahitaji hapa nyumbani. Sawa. Wache kidogo angalau ununue mahitaji hapa nyumbani. Sawa. Sawa.
Mama, acha mimi niende mama.
Oh. Haya, asante baba.
Ah,
Mama, ngoja nimsindikize basi mgeni wetu.
Ah, mwanangu. Mgeni akija mara ya kwanza ukimsindikiza sawa sana kwamba unamfukuza. Eh? Eti baba, huwezi kupajua kweli hapa?
mama sipotei kabisa.
Basi babangu, mimi ninakukaribisha tena na tena. Karibu kesho, kesho kutwa. Karibu hapa kwako mwanangu.
Basi mama, sio kwa kupotea kabisa.
Haya.
Sawa.
Sawa.
Haya, tutaonana.
We, njoo hapa, njoo, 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 njoo. Unataka kwenda wapi?
Mama.
Mama, ni hebu lete kwanza tuhesabu hizo hela. Lete tuhesabu.
Mama, kazi nimefanya mimi, nataka kuhesabia vipi?
Ha.
Kitu cha pesa.
Shingapi?
Subiri.
Changamka, 2, 3, lete lete, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mama 10.
2, 5, 6, 7, 8, 9.
Mwanangu.
Za kwetu wote hizi.
Mwanangu, hizo hela hata sijazipata kwa makamo haya niliofikia. Ila hizi nguo nachezea zamani.
Ndio tunacheza.
Eh? Sasa mimi zangu ziko wapi hapa?
Subiri nikugawia hata 20,000 tena kutosha.
We, mwanangu, 20,000.
Ndio kazi nimeifanya mimi, unajua nimefanya kazi gani?
Hata kama umefanya kazi ndani humo hamna kila kitu ununue. 20,000 unipe tu kununua soda soda hivi nini, ununue unga, mchele kama huu.
Ah, jamani.
Unaona mchele unakwisha, huu ndo wa mwisho huu.
Toto lako likija hapa linakula mwanzo mwisho.
Hali sasa hivi hali.
Ali wapi?
Hapo nunua mchele kilo 5 tuweke ndani.
Mama,
Kweli mwanangu, mafuta ya kula, eh?
mimi sina vipodozi.
Unga, hata vipodozi unachukua shilingi 20,000 tu mwanangu.
Ah, nikimkuta mtoto wako anakula namtoa.
Hali hali. Huu mchele si ndo wa mwisho huu? Na huu wa mwisho umeisha, nilinunua mimi huu, hata huu hali. Mwanangu, mwanamume mshike, usimuache. Hivyo virukaruka njia vyako tena mimi navipiga full stop.
Basi usijali, mie tena kwenye mambo haya.
Huyu baba ana hela kanona huyu baba.
Ah.
Kwanza umuone alivyo.
Ipo vizuri.
Sio visosado vyenu mnavileta hapa vinanuka jasho. Ah. Mimi sitaki bwana. Mwanamume gani ananuka jasho, ananuka mdomo? Baba huyu smart yuko vizuri. Nakumbuka enzi yangu ya ujana.
Kwa hiyo jioni mboga gani?
Lazima wewe tule samaki au kuku.
Kuku bwana.
Kuku eh? Ndio maana nakupenda mwanangu. Ah, wewe ndio rafiki yangu.
Toto lako hamna kula hapa, nimesema.
Ali, ali. Basi haya, ujipendezeshe uwe mzuri na wewe uonekane mwanamke sawa haja.
Basi usijali.
Ah, sio wewe unanuka nuka kikwapa, mimi sipendi bwana.
Kesho tu anakuja tena.
Mume wangu, ukihitaji niendelee kubaki katika hii nyumba, naomba achana na hivyo vitu ambavyo unavyovifanya. Ninapopita huko mitaani nakaja kunyoshewa mimi vidole. Mume wangu, nimekaa nikajifikiria shida nini, nikaja kugundua kwa kazi yako hiyo ya kuiba kuku kuna kazi kibao za kuzifanya. Kuna kupiga debe, kuokota makopo, kusaidia fundi. Hizo zote wewe huzitaki, unataka kazi ya kuiba kuku. Mume wangu, kweli mimi nimechoka, yaani nimechoka kabisa. Achana na hii kazi. Kama unataka niendelee kuwepo hapa, achana na hiyo kazi, na kama ukishindwa kuachana na hiyo kazi, naondoka nyumbani kwetu.
Wewe mwanamke usinipande kichwani ujue. Wewe mwanamke usinipande kichwani. Sijui umenisikia? Na unielewe. Hata huyo muokota makopo, huyo mbeba tofali, sijui hizo kazi kapangiwa na Mwenyezi Mungu. Na mimi kazi ya kuiba kuku nimepangiwa na Mungu, sitoiacha. Sijui umenielewa? Hii kazi ndio na elimu nayo. Hata yule anaokota makopo ana elimu nayo. Wewe sio kwa sijui kazi hii, wewe unasema wewe huli hapa. Kula unakula, unavaa vizuri, unasuka vizuri. Unajua mimi hela naitolea wapi?
Halo. Mi nipo, njoo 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 tu. Nipo hapa. Ah, sawa sawa sawa. Nipo.
Yaani wewe utanieleza leo. Leo. Yaani utanieleza, yaani sikuelewi mpaka sasa hivi sikuelewi. Sikuelewi mpaka sasa hivi sikuelewi. Mjumbe bana, mimi nimekuja. Huyu simuelewi, simuelewi. Kwa sababu mimi nashinda kazini, umeona?
Narudi na miezi sasa hivi na mwezi kama miwili sijafika nyumbani. Leo hapa mimi ananiletea ujauzito kwa sababu nyumbani hakai. Umenielewa? Mimi namwachia hela matumizi kila kitu. Umenielewa? Mpaka sasa hivi ninavyomuona anakuja sasa hivi analia, ana mimba. Mimi simuelewi mpaka sasa hivi. Wakati na miezi miwili mimi sijakuwa nyumbani. Mpaka sasa hivi sielewi.
Ngoja kwanza. Unajua kwanza unakuja namna hiyo eh? Wewe hebu kwanza kaa chini kwanza mama. Kaa chini. Hapa ni kama serikali. Eh? Mimi ni mjumbe. Eh? Kwanza unakuja moja kwa moja unamkikisa huyu mtoto, unakuja naye unafoka. Mimi ni serikali ujue. Sasa unatakiwa unaongea taratibu, alafu unaelezea taratibu, mimi nikae nikuelewe. Haya, elezea sasa. Shida nini?
Yaani mpaka sasa hivi mimi simuelewi kwa sababu mimi masaa niko kazini. Umenielewa? Masaa yani sasa hivi mpaka na miezi miwili. Huyu mimi namwachia hela matumizi. Umeelewa? Yeye nyumbani hakai. Yeye leo kwa mjomba, leo kwa mjomba, leo kwa nani, leo kwa mama. Umeona? Mpaka sasa hivi mimi simuelewi. Leo na leo ananiletea mimba wakati mimi na miezi miwili. Mimi simuelewi.
Sasa bwana, mimi kesi ya namna hiyo, kesi yenu kama hiyo, mimi hapa nimeishindwa.
Songolo, nataka nikuagize dukani. Kabla hujaenda dukani, nenda pale wanapouza chapati. Nenda kanunue chapati hizo 4. 2 za kwangu, 2 za kwako. Ukitoka hapo, nenda bondeni kwa Baba Lama. Kanunue maharage nusu, sukari robo. Sawa?
Ndio, nimekuelewa dada Mwanzani.
Ah, nenda. Ah, hilo gari lako usiondoke nalo. Liache hapo hapo. Wewe nenda.
Kwa dada umesema sukari nusu na maharage robo.
Maharage nusu, sukari robo. Umenielewa? Jamani. Mtu mpaka urudie rudie kama uko darasani.
Kwa ajili ya kazi hii. Eh? Mimi nakupenda mke wangu, napambana kwa ajili yako. Eh? Leo hii nimeungana na wewe, unacheza vikoba, natafuta hela nakupa. Alafu unakuja unaniambia sijui achana na hii kazi, achana na hii kazi. Wewe mwanamke wewe.
Wewe unipendi. Ungekuwa unanipenda ungenisikiliza ninachokushauri. Mimi nakupenda na ndio maana nakushauri uachane na hivi vitu. Wewe una kazi nzuri ya kuiba kuku kweli? Unajisikia lako unavyopita na nyoshua vidole? Wewe unajisikiaje?
Ah, mke wangu, hii ndio kazi yangu.
Kazi yako ya kuiba kuku?
Ndio kazi ambayo ninaipenda na sitoacha. Na hakuna mtu yoyote hapa kijijini atakayenisumbua mimi. Hilo nakwambia. Na mimi bado nakupenda. Napambana kwa ajili ya maisha yako. Eh? Napambana kwa ajili yako. Leo nanenepa kwa ajili ya kupambana kwangu mimi. Leo unang'aa kwa ajili ya mimi napambana. Hii ndio kazi. Wewe mimi unipendi. Na kama unipendi unahitaji nikuache, bora useme tu. Sio hivi kila siku. Eh? Narudi maneno kibao. Uniungi mkono hata siku moja mume wangu kwenye kazi hii nzuri na nini. Mara unakuja sijui alamu, sijui na nini. Eh? Vitu unaniachia nile mwenyewe. Wewe kweli unanipenda? Wewe unanipenda? Ninachokuja nacho mimi, nikija na kuku kupika utaki, napika mimi mwenyewe. Mapenzi gani sasa? Eh? Tunaishi tu kama masela tu. Wewe ungekuwa unanipenda ungenisupport mmeo. Ndio kazi nimeichagua. Kwa hiyo mimi kuiba sitoacha. Tena nasema na tena, sitoacha kuiba.
Sasa mimi nitachokifanya, mimi nitawaandikia barua, kwa sababu kesi kama hiyo inatakiwa kwanza muende polisi, alafu hiyo kesi muifikishe mahakamani. Mahakamani wao ndio wanaamua kesi kama hizo za mimba mimba namna hii. Lakini mimi hapa siwezi nikafanya. Ngoja niwaandikie karatasi. Nisubiri. Mwende mbele. Unaona?
Yaani wewe utanichambua kama nini? Yaani mimi nakuachia matumizi, nakuacha unakula kila kitu, unavaa, umeelewa? Wewe kila siku unaenda kwa shangazi, kwa mjomba. Eh? Au napiga kofi sasa hivi hapa. Mimi sina kuachia hela wewe. Eh? Kwa nini utulie nyumbani? Eh?
Au kuna mtu anakufundisha umalaya tu sasa hivi?
Sasa baba, hii karatasi shika. Hiyo barua unaenda nayo, unatoka nayo hapa unakwenda nayo polisi. Ukishafika polisi, wao ndo wanajua hii kesi waipeleke wapi. Umeelewa vizuri? Wao ndo wanajua kumaliza kesi namna. Umesikia mama? Ah, simama nyinyi muende tu. Nendeni.
Simama juu hapo.
Mimi kesi hii hata siwezi kufanya maamuzi ya kesi.
Wewe. Wewe.
Nendeni tu.
Wewe. Wewe.
Nendeni mbele.
Wewe si unanicheza kuleta. Unajifanya utulie hapo. Weka kibao sasa hivi hapo. Ondoke huko.
Kesi kama hizo mimi siziwezi. Wao wanaleta kesi zao za nani? Sisi hapa tuleteni kesi za viwanja. Kesi za nani, nyumba kuuzwa. Unajua hizo kesi namna hiyo za kuweza kupata hela. Sasa mnatuletea hizo kesi za mimba mimba hizo. Sasa mimi nitajuaje? Mimi nina vipimo vya dini haya hapa. Vya kupima hiyo mimba ni ya kwako au ya nani? Vipimo kama hivyo vipo huko huko hospitalini huko. Mimi hapa sina. Kwanza mimi nashangaa hao watoto hao wenyewe hao, kwanza mimba zenyewe hizo kwanza zinakuwa watoto wanatoa toa sana mimba hizi. Wanatoa ovyo ovyo. Alafu matokeo yake nani nitafanya maamuzi hapa, ataenda kutoa mimba akafa, ukajua mimi mjumbe ndo ambaye nimedili na mambo kama hayo. Nyie vipi bwana? Leteni dili za hela za nyumba nyumba, viwanja.
Mama, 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 vipi?
Mwanangu huyo, umerudi mwanangu kipenzi, mzuanda wangu.
Nimerudi. Vipi?
Ah, mwanangu, nilikuwa na wasiwasi hapa, naona muda unazidi kwenda.
Mhm.
Vipi huyu mtu arudi?
Nisharudi.
Basi haina neno.
Nimerudi, nimeenda kwa mkweo yule.
Yule mpeji mwenye mihera
Alikuja hapa yule. Kanipigia simu huko niende, kwa nilienda kwenda kule, nimekutana naye kanipa wazo.
kakupa wazo.
Ndio.
Haya, wazo gani? Niambie mwanangu.
Kanipa wazo, kasema bado ananihitaji, bado ananipenda, hataki kunikosa.
Ah,
Kwa hiyo kanipa wazo la biashara, nifanye biashara.
biashara. Ah, mwanangu, biashara utaiweza kweli wewe?
Nitaiweza.
Hivi unaona watu wote wanafanya biashara wanapata hawa. Biashara inakupata na kukosa. Saa ingine biashara inakukataa kabisa. We akupe hizo hela tuzitumbue hapa. Ah.
Sawa.
Nyie na mimi naombeni kucheza.
Ako hatuchezi na wewe, siku ile umeangusha kijiti na nataka tukupige umekimbia.
No sikimbii.
Ah, njoo tucheze.
Kushika wapi?
Wale kwenye
Mbashie ba kula mbashike baba kula mbashike.
Tafuta hela yangu niliweka hapa.
Aka si hatujui.
Hiyo hela hii hapa.
Hii, kwani kaacha nani?
Songolo.
Ah, basi twende tukatumie.
Ata.
Yaani hapa tunamaliza hapa. Hapa hapa tunamalizana. Yaani hakuna cha kwenda serikalini wala kwenda polisi. Mimi nakuua hapa hapa. Nakuua hapa hapa. Mimi nakuua.
Unaonaje kwa?
Ataniona mimi tapeli.
Sasa kwani kakupa shilingi ngapi?
200,000.
Eh?
Maana msingi ulikuwa 700,000. Kwa hiyo kanipa 200,000. Hizo zingine kasema atanitumia kwenye simu.
700,000 kakupa 200,000, kwa hiyo 500,000 nakutumia kwenye simu.
Ndiyo.
Huyu baba. Sasa mwanangu, mimi sijakataa, lakini biashara inakupata na kukosa. Usione watoto wanafanya biashara wanapata. Mimi mwenyewe nimefanya sana biashara kila aina. Nimeuza mantilie, nimepika vitumbua mama, sijui maandazi, sijui nguo kutembeza. Lakini matokeo yake ndio hivi unaniona. Na ndio kipindi hicho marehemu babako mzima.
Wewe ni shauri bwana.
Sasa si ndio nakushauri hivyo, unataka nikushauri vipi?
Ndio hivyo tena.
Wewe tuzitumbue hizo, utamwambia biashara imefilisika. Kwa hiyo wewe hutaki.
Sitaki bwana.
Unatakaje?
Ataniona mimi tapeli. 200,000 hizi hapa hizi.
Sasa sikiliza mwanangu. Mimi sikukatalii. Amua uamuzi wako unaotaka. Sasa hizi hela hizi kazihifadhi 200,000. Kazihifadhi mwanangu. Akikutumia kwenye simu hizo, basi tunapanga biashara gani ufanye. Sawa mama?
Sawa.
Ila ukaweke vizuri hiyo hela. Usije ukaiweka vibaya tena, oh hela yangu sioni. Aka, humu ndani tuko hawa wawili.
Wawili.
Kaiweke vizuri mahali unapopajua mwenyewe kwamba hapa pana usalama. Sawa mama?
Sawa.
Haya, nenda kaweke.
Haya.
Huyo baba usimuache mwanangu, mambo ya mihera.
Simwachi. Yupo vizuri.
Wacha we. Hehe. Odi.
Dada.
Sasa unalia nini? Na hivyo vitu ambavyo nimekuagiza viko wapi?
Dada, wakati naenda kule bondeni, kuna watoto nilikutana nao kule njiani, wakaniita wakaniambia tucheze kule mbakishie baba. Sasa wakati nacheza nimeweka hela chini naangalia sioni, wameshaniibia.
Wewe. Hivi mimi nilikutuma ukacheza hiyo mbakishie baba au nikutuma dukani? Hivi wewe Songolo, unanitania wewe? Eh? Nakuuliza unanitania? Wewe. Wewe Songolo. Yaani leo siwezi kukuacha. Kwani? Yaani leo nitakupiga mpaka wewe mamako huko kilio asikie. Umesikia wewe?
Wewe wakati haupo hapa, amekuja dada mmoja na mume wake sijui yule. Sasa mimi nikajua labda kesi labda nani inakuja hii nipate hela. Kumbe ana kesi, yule mwanamke ana ujauzito. Alafu yule jamaa anasema wa ujauzito hautaki. Ah, mimi nikaona kesi namna hii, nikaamua niwape karatasi. Nikamwambia shukeni karatasi muende mbele huko.
Umewafukuza?
Nimewafukuza.
Imekuwaje umewafukuza tena? Wewe ulisema dili lako mtu akija utamwambia anunue karatasi 2000. Sasa leo umewafukuza imekuwaje?
Sasa hii kesi za mimba mimba hizo zina hela hizi? Hazina. Huyu mwanamke wenyewe tena unavyoona ndo huyo hapa huyo.
Bado msichana mdogo.
Sasa wewe kwanza imekuwaje wewe nani? Mbona una midamdamu?
Mjumbe, nimeua mimi.
Eh?
Nimeua.
Umeua?
Umeua?
Sabrina mdogo wangu.
Niambie dadangu.
Nashukuru kwa ujio wako leo, maana nina mengi ya kukuelezea, ila nitakupa machache tu.
Niambie.
Unajua mdogo wangu, hii ndoa naona sana inaelekea kunishinda. Yaani inanishinda kabisa, nadai talaka yangu, nirudi tu nyumbani. Maana shemeji yako hapa mtaani anavyonizalilisha, nimechoka. Kila unapopita kaiba kuku, kaiba kuku. Na kila nikimwelekeza shemeji yako hataki hata kunisikiliza. Nimechoka mdogo wangu.
Hapana dadangu, mambo hayafanyiki hivyo. Yule ni mme wako, unatakiwa ukae naye chini umwelekeze, na nahisi atakuelewa vizuri tu. Na talaka haiombwi hivyo dadangu. Wewe mwanamke haustahiki kuomba talaka, utapata dhambi wewe. Yule yeye hana shida, na yule wewe ni mme wako na wewe ni mwanamke, unatakiwa ukae naye chini umueleweshe. Naamini atamuelewa Mwenyezi Mungu na kuelewa mambo ya heri na atafanya mambo ya heri.
Mdogo wangu, kama ni dhambi, acha tu nizibebe, niko tayari.
Hapana dadangu, usiseme hivyo.
Kuvumilia nimechoka. Yaani nimechoka kabisa. Yaani shemeji yako huko mtaani.
Hapana dadangu, haustakiki kuchoka hata siku moja. Unatakiwa umvumilie. Yule ni mme wako, unatakiwa ukae naye chini umueleweshe.
Sawa mdogo wangu.
Sasa hizi.
Salama.
Salama. Kidodose. Tumepata ugeni.
Shikamoo shemeji.
Marahaba za huko.
Salama za hapa.
Ah, salama tu. Vipi mmeo jambo?
Mume wangu wa jambo.
Nimekuja tu kuwasalimia mara moja.
Ah. Mke wangu.
Eh.
Vipi leo mgeni analala?
Mama, vipi uliingia humu ndani?
Nimeingia saa ngapi? Na mimi ndio nimerudi sasa hivi, nimefikia kukaa hapa.
Mbona pesa zangu sizioni afu nakuta nguo zote zimetimuliwa? Au wewe ndio umechukua?
Ha, mimi nimechukua pesa zako kweli mwali wewe? Hebu njoo kwanza unieleze vizuri, maana sikuelewi uko mbali ulipo. Haya, uniambie vizuri, hela zimefanyaje?
Mimi sijui, maana nimekuta pale nilipoweka hela zimetimuliwa timuliwa nguo zote na afu hela haipo.
Lakini mimi si niliongea hapa mwanangu, nenda kafiche mahali penye usalama eh? Leo unaniambia mie nimechukua, nao tulikaa wote ndani. Mimi nichukue hela yako mwanangu ya nini? Na mwenyewe umesema unaifanyia biashara. Wewe unaweka hela ovyo wakati unajua ndani humu tuna jambazi eh? Alafu unaweka ovyo ovyo. Jasusi limo ndani humu linaweza kuchukua hela, mlango ulifunga.
Nirudishia tu komeo.
Sasa unaona? Umerudishia komeo, huyu ataacha kuchukua huyu. Sasa wewe unajua kabisa kwamba hapa ndani mimi sipo, wewe haupo, unaweka komeo kweli? Na mimi nilitoka hapa nimeenda huko kulipa hela za maji eh?
Mjumbe, mimi ninachoona huyu msichana umwambie aende mbali na hapa, kwa sababu kesi hii imetoka hapa hapa. Kwa hiyo wewe utahusika moja kwa moja.
Wewe msichana, yaani umesema umeua?
Mjumbe, nimeua mimi yule mume wangu tuligombana njiani. Kwa wakati wa kujitetea mimi nikampiga tofa.
Ehe. We binti, sikiliza nikwambie. Wewe unatakiwa uondoke maeneo haya. Yaani usikae kabisa. Yaani uende mbali kabisa.
Tena wewe utakuwa shahidi namba moja mjumbe.
Ondoka. Ondoka. Tena maeneo haya uondoke kabisa, usionekane kabisa maeneo haya. Usituletee sisi mabalaa hapa bwana. Anataka kutupa kesi kubwa hiyo.
Sana tena bado mtoto mdogo jamani.
Sasa mke wangu hapa mimi naona hata barazani kwenyewe hapa.
Mgeni aulizwi.
Hapana, mi hata silali. Nimekuja tu kuwasalimia mara moja na kuondoka.
Basi sawa, mke wangu mimi niko ndani mara moja.
Sawa.
Ah.
Ndo muonege shemeji yako. Ndo kasharudi saa hizi. Kashatoka anapotoka kaenda kuseti mazingira yake, kaenda kuangalia vifaranga vinakaa wapi. Jioni akapata kuvidokoa vizuri. Kazi yake ya kuiba kuku.
Pole kwa kweli dadangu, lakini hautakiwi kukata tamaa. Unatakiwa tu umvumilie, kaa naye chini umwelekeze dadangu. Hautakiwi kukata tamaa kusema uombe talaka. Kaa naye chini umweleweshe, nadhani atakuelewa tu shemeji yangu.
Sawa mdogo wangu, nitafuata ushauri wako.
Sawa dadangu, fanya hivyo.
Mimi nilitoka nienda kununua mboga.
Kwa hiyo ndio maana ukaweka komeo baada ya kufunga.
Ndiyo, si nikajua siendi kuchelewa.
Ah, sawa. Sasa wewe umesema kwamba hutaki hela ile tusitumie kwa sababu unaonekana utakuwa tapeli. Sasa hivi ilivyopotea, uonekane kwamba wewe tapeli. Bora hata tungekula. Wewe unakwenda kuweka hela na mlango unaacha wazi wakati humu tuna ibilisi, shetani mkubwa huyu. Eh? Jasusi humu, jambazi kuu limo humu ndani.
Yaani kama kachukua mwanao kapaya, zitamtokea puani pesa zangu.
Ni kweli huyu kapaya.
Mwambie kabisa arudishe hela zangu. Pesa zangu azirudishe. Nimezitolea kwa jasho zile.
Naomba arudishe pesa zangu.
Sawa, lakini mimi nimesema kabisa huyu kapaya, hamna mtu mwingine humu, yeye huyu jini.
Ndio huyo huyo arudishe hela zangu, sitaki makelele. Yaani kama kazi yao kulelewa, sio hapa. Pesa zangu atarudisha mama.
Yule sijui kama atarudisha. Wewe umeshasema kazoea kulelewa, atarudisha hela yule?
Atarudisha hizo pesa.
Mimi siwezi kuongea sana hapa mwanangu mpaka nitakapomuona huyo kapaya. Ah, huyo mtoto kweli Israeli mtoa roho za watu. Huyu sio mtoto.
Mpenzi, kiukweli juzi hapa nilienda kununua kipimo kwa sababu sikuwa najisikia vizuri hata. Nikaenda nikapima, nikajikuta na ujauzito.
Sasa iko kipengele. Mazingira ya nyumbani wewe si unayajua? Kama ile tu ulikuwa unaingia unatoka ilikuwa kelele kwa bi mkubwa. Sasa leo hii hapa tena nipeleke habari una ujauzito unahisi watalipokeaje?
Jamani, mimi bi mkubwa mimi simuogopi. Yaani mimi nimeridhia kwa chochote kile.
Lakini siwezi kukurupuka tu from nowhere tukaenda pale nyumbani.
Kama vipi tukapange nyumba yetu chumba kimoja kama uko tayari.
Ah, sasa hilo inakuwa tatizo kwanza. Si unajua pale nyumbani mimi nategemea.
Jamani, au hujui kwamba mimi na hela? Afu isitoshe unategemewa nyumbani kwa kukaa pale tu au? Tena tukatafute maisha, unachokipata unawatumia.
Sasa hilo hapo unipe muda kwanza, maana siwezi kukurupuka tu kwenda kuambia pale nyumbani tu wala mimi nataka kuhama hivi. Kwa hiyo nipe muda kwanza nilifikiria, afu nikawape nao taarifa, afu nitakupa mrejesho.
Sawa, nimekuelewa.
Basi sawa.
Sasa hizi
Ah, salama mzee wangu, shikamoo.
marahaba bwana.
Samahani, ndo mjumbe Ndele?
Mimi ni mjumbe naitwa Mzee Ndele.
Ah, sawa sawa mjumbe. Sasa mjumbe, mimi ni askari kutoka kituo cha kati, kwamba tumepata taarifa katika mtaa wako kuna mauaji yametokea.
Ndio. Ah, mauaji.
Kwa hiyo katika kuchunguza chunguza inaonekana kabisa tumepata barua hii hapa, ambayo hii barua imetoka katika tawi lako.
Sawa sawa.
Sasa katika kuchunguza chunguza kwamba tumepata barua, inaonekana kwamba barua hii hapa imetoka katika tawi lako, shina namba fulani.
Sawa.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa na yule ambayo uliomgea barua hii na yule ambayo uliomgea barua hii amefariki.
Amefariki?
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa ninavyoongea, bwana mjumbe, wewe ndio utakuwa shahidi namba 1.
Mimi?
Ndio.
Sawa sawa.
Haina shida basi. Pale tutakapokuhitaji tutakuita ili ukatoe ushahidi.
Mimi?
Yeah.
Sawa. Nimeelewa.
Sawa. Kazi njema.
Asante. Mimi tena washahidi tena.
Salama tu. Kumbe ulikuwa umejilaza hapa umelala.
Nimejilaza tu mara moja hapa.
Ah. Yaani shemeji, kuna swala nahitaji nikwambie. Yaani ningejua ile posa bora ningekutolea wewe ili nikuoe. Maana huyu dada yako simuelewi kabisa. Yaani simuelewi. Maana kila ninalolifanya humu ndani ananipinga. Yaani dada yako angekuwa kama wewe, basi nahisi mimi ningebadilika. Na ingewezekana shemeji, nikutolee posa ili nikuoe. Sijui umenielewa shemeji.